Host you.
Nashukuru sana.
Mi nitatangulia kupatia hongera kwa sababu the Mr. Seed I know today, the Mr. Seed ambaye namhoji leo is not the same Mr. Seed nilimhoji 2, 3 years ago.
It's true.
As a matter of fact, by the way, in terms of growth, potential ya kimuziki, ukuaji wa sauti na mziki mzuri zaidi ya wote ambao ashaifanya, kiukweli you've grown.
Yeah. Yeah.
Yaani umestand ile jina lako ambalo ulianza nalo enzi zile.
Nashukuru sana.
So hongera kwa kila hatua ambayo umepiga.
Nashukuru sana.
Hongera pia kwa familia.
Yeah.
Tuanzie hapo kwa familia. Vipi, ikoje?
Wako salama?
Mhm.
Mtoto wa karibu kuanza shule.
Oh.
Nice.
Yeah. So tunajipanga.
How old is he?
Ako 3 and a half. So anafaa kuanza shule I think January.
Three and a half. Aha.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya useme da, nilikuwa sijui kuhusiana na uzazi, sasa angalau nimejua kuna hiki na hiki na hiki, chochote kile cha haraka haraka?
Nilikuwa mzazi kitambo before.
Yeah, yeah. Lakini kupitia kwa baby mama, right?
Yeah. Yes.
Mwingine.
Sasa hii ni sasa unajua unakaa na huyu mtoto 24/7.
Yeah. Yes.
Unamlea, uko naye hapo kila siku.
Aha. Aha.
Unaona lazima ndeza unajua tukaa sisi wenye hatujalelewa na mababa pia inakuwa issue because kuna lessons zingine inabaki unajifunza.
Oh. Yeah.
Unaelewa?
Ah.
So unapata ilikuwa ni challenge na bado pia mimi na learn pia.
Ah.
Yeah.
So what's the challenge? Changamoto kama gani unakutana nayo?
Challenge ni unapata challenge ni
Yeah.
wewe hujai kuwa na hiyo the fatherly love. Kuna steps wale wazazi wa baba wanaonyesha watoto wao.
Aha.
Sawa.
Kweli?
Mimi sijai kuwa na hiyo.
Eh.
Unaelewa?
So hukujifunza, huko na father figure.
Mimi nimejilea huko Mathare peke yangu.
Wow.
Unaelewa? So unapata mimi sasa kwa nyumba kuna kitu naona mtoto anafanya, sina idea ya vile naweza mwambia usifanye hii, fanya hii. Unaelewa?
Oh.
So unapata inakuwa pia mimi na learn kwa hiyo process, the whole process tukilea pia mimi na learn pia.
Ah. Aha. When you talk about learning about parenthood kama baba ambaye pia ni kijana, do you have people you consult, labda unawapigia kwambia, oh, hii situation na deal nayo, kuna mtu ambaye labda wewe unampigia labda kumuuliza akupatia ushauri?
Yeah. Yeah.
Nani? Who's that person that you go?
Yeah. J Blessing.
Oh, really?
Yeah.
JB.
Oh, yeye ndio wewe unamuuliza hii na deal nayo vipi?
Sasa unajua kwa maisha yangu na kwa hiyo part ya father ameplay part.
No. Oh yeah.
Unaelewa?
Alikulea kisanii.
Yeah, alituchukua kama tuko hapo Huruma, yeye ndiye amekuwa hapo all through.
Kweli. Aha.
So kuna point inafikanga naweza muuliza, naweza niaje nikitaka kufanya hivi ama nikiona hii inafanyika nifanyaje? So amekuanga hapo kuni guide pia.
Ah, that's good.
Yeah.
Any other person?
Sidhani. Mimi unajua mimi si ule mtu wa kila mtu watu.
Yeah. Oh. Kila time kwa marafiki. Okay. Unajua ndoa ni kitu kizuri sana na unapokuwa kwenye ndoa inakuwa vizuri. Wewe ulifunga rasmi yako ukaihalalisha kabisa, yani ipo mbele za Mwenyezi Mungu, mbele za haki.
Yeah. Ile rorasho si iko sawa?
Ama ni ama
Rorasho iko sawa eh?
Girl child lazima kuna white wedding, but it is okay. At least kwenda, the most important ni ile kwenda kuna wazazi tu visit.
Lakini white wedding yeah.
Hiyo heshima ni muhimu sana kuliko kumwiba yule msichana wenyewe.
okay.
Huwa wanasema kule nyumbani umepitia kwa ndizi mkaenda tu kule kwenda kuona wazazi kirasmi, that is what matters kabisa.
Kama step. By the way, kwanza hapo nilimheshimu sana.
Yes, so hapo
Hiyo nilifanya hiyo.
Ile kuona wazazi tayari, ile ni kupata ile baraka za wazazi.
yes. Sasa white wedding ni kusolemnize tu for you know, it's just yeah.
Hata tulikuwa tunaidiscuss juzi kwa nyumba. So God willing next year.
Amen.
Mnaweza irasmisha.
Yeah, naweza fanya hiyo.
Amen.
Oh, okay. Kwa hivyo hamjaifanya ile ya kanisa ile ya kwamba may, from here I take so and so, you may kiss the bride.
Ile tumevaa suti nini nini amevaa hizo. Ah, hiyo bado.
Solemnization.
Kwa hivyo haijafikia hapo, mmefanya ile ya kitraditional.
Hiyo maybe God willing next year.
Sababu ndio mahali ambapo unapata amani yako na mahali ambapo unatengeneza hii by the way, mimi naona umekuwa baada ya kuwa na mpenzi wako, you become better.
Yeah. Sana. Yeah.
So allow me to just ask a few questions.
Yeah.
Wanasema kwamba kwenye ndoa yani kunakuwa na mambo mengi ya furaha, lakini pia kuna wakati ambapo mnatofautiana. Mimi ningependa kujua kwa sababu it happens kwa every relationship. Sometimes mnakuwa huyu yuko hivi na wewe uko hivi, na mwingine unapata yuko na moods,
Yeah.
True.
mwingine kuna wakati wewe una moods mbaya, yeye yuko na mchanga. How do you deal with changamoto zile ambazo zinatokana na mafarakano na utofauti katika mahusiano yako na mpenzi wako?
I think Kulingana na ile time tumekaa pamoja, nimeweza kulearn partner wangu.
Aha.
Ile saa yenye yeye ako kwa mood mbaya, najua vile mui control. Actually mimi nakuanga the silent one.
Aha.
Mimi nakuanga tu nimetulia.
Aha.
Nikinotice mood si poa, hata siwezi sumbua na shinda nimekupigia pigia mastori nini. Natulia tu mpaka ile, and then sasa yeye anakuanga talkative. Yeye ni mtu mwenyewe like siku yake vile itakuwa ananingojea jioni ifike aniambie from A to Z.
Ah.
Sasa na mimi sijawahi
I like that.
I know.
kujiexplain. Mimi vile siku yangu itaenda, mimi ndakuja nimsummarize.
I like that.
Ah, leo nilikuwa na interview. Nikatoka hapo nikaenda place fulani hivyo ndio ikaisha. Yeye atakuja niambie nilikuwa hiyo interview,
Details.
Kukai.
nikaulizwa hivi, nikaijibu hivi, watu wakaichukua hivi, nikapata message, unaelewa?
Eh.
Sasa yeah.
Ana details yani.
So unapata namjuanga kama kwa mood mbaya, hizo vitu zote sitaziona hiyo siku.
Eh. Ah, okay. Na unafanyaje ndio kuhakikisha kwamba unamtuliza?
So
Unajua it's your job, it's your duty.
naijuanga from simu tone. So najua kama ndatunua tu chocolate tu nini, vitu tu romantic, ndio nimpelekee.
Ah. Ah.
Anapenda penda hizo ma surprise, so yeah.
You're a nice guy. Mr. Seed mazee. Nimekwambia Mr. Seed sio yule yule wa kitambo.
Mm-mm.
Mr. Seed amegrow by the way, sasa hivi amepiga hatua kiasi cha kwamba ni kama ulicheki kwenye peji yake juzi kati.
Mm-hmm.
Ameweza kuwa chini ya lebo nyingine. Tutakuwa tunalizungumzia hilo baadaye, but kwanza tuchukue tu break kidogo tuweze kupata burudani. Flash anataka kutugusa. Mr. Seed amefanya kolabo moja kati ya kolabo ambazo ni moto sana pamoja na msanii Gucci. Alafu tena Mr. Seed unajua tena ametamba ile ngoma yake alifanya Masauti ya. Na hii ngoma ameamua kuifanyia marudio. So, tuko hapa kuweza kupiga story tu, kucatch up na Mr. Seed kuweza kujua anaendeleaje. Wewe kama shabiki yake pia ujue the other side of Mr. Seed. Amekupatia the other side ndani ya nyumba, vile yuko, ndio ukimsikiza ngoma zake ujue, ah, by the way, I love his music because I know he's this kind of a person ama.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, true. True story.
Okay.
Uh-huh.
So tukiendelea Mr. Seed, kuna kitu ambacho naona kimenipita na nilitaka sana kujua. Ulitaja ulikuwa mzazi kabla, ambapo ulitaja kuhusiana na kuwa na baby mama.
Yeah.
How do you handle it? How do you handle the baby mama na mtoto wako na mpenzi wako, mke wako sahihi anachukuliaje? Anakupa support vipi ama anapinga nini?
Imagine hata hatujawahi kuwa na vurugu anywhere.
Wewe na baby mama mko vizuri?
Yeah. Tuko sawa sawa.
Mnaongea kama kawaida?
Yeah. Mtoto ako sawa, tuna co-parent vizuri, so nashukuru Mungu.
Ah.
Nashukuru Mungu kwa kunipea. Unajua si kila kuna madem different.
Yeah.
Kuna wale wenye tu wakiamua kuchokora.
Vurugu. Eh.
Yeah, so nashukuru Mungu for mtu nimepewa, God alinipea.
Aha.
Tuna co-parent poa, so yeah.
Ah. Unajua hutokea ni ujana kwamba ulifanya hili jambo lakini haukulikusudia. Unajua kuna yule ambaye atajiuliza labda, unajua yule mtoto wako ni mtoto wako bado.
Yeah. Ni wangu, yeah.
What are you doing kuhakikisha kwamba hapitii kile ambacho ulikipitia, kwa sababu ulipata malezi ya bila baba?
Yeah.
What are you doing for this boy?
Mi make sure niko hapo by the way. Anytime akitoka shule, akiwa na makosa yake yoyote.
Mtoto wa baby mama unaishi naye?
Yeah. Ah, si kama siko kwenda kumuona, tunaongeanga every time kwa phone, kwa Mombasa.
Aha. Aha. Yuko wapi? Ah.
Tunaongeanga every time on phone.
Aha.
Yeah, kuna makosa zingine lazima tu ni mimi ni correct. Napigiwa simu amefanya hivi.
Ah, okay.
Yaani na make sure niko kwa maisha yake.
Ah. Okay.
Yeah, na try my best. Unajua si rahisi pia.
See, it's not easy actually.
Yeah, so I try.
Considering katika uhusiano very thabiti, uhusiano thabiti.
Yeah.
Kuna wakati labda mtoto atakuhitaji. Do you create time maybe ku travel all the way kwenda Mombasa kwenda kumwona?
Yeah. Yeah.
Na mke wako yuko okay na hiyo, anasema tu sawa, nenda kamuone.
Yeah. Asiuenda pamoja hata akiletwa tuseme kwenye hoteli, mtoto wako hata unachezanga na ule mwingine
Eh. Oh, ushawapatanisha
Nice.
akikuja amekaa, eh.
eh?
That's good.
Ni vile saa mimi sikuangi mtu wa mtandao kuweka, niliweka mambo ya familia nje kidogo juu niliona anytime na put out my private things na attract a lot of negativity.
Oh. Ah. Okay. Kweli.
Husda.
Na husda.
Yeah, yeah.
Huwa wanaita husda tu vizi.
Yeah, so nikasema na hiyo ni decision yenye nilimake I think last year.
Eh. Eh.
Nikasema wacha juu watu walinijua because of music, wacha niwapatie tu watu muziki.
Wacha ibaki hivyo. Okay. Nimeshaikutana na baby mama wako face to face?
I think. Ashai. I don't know. Siko, I think.
Nani analeta mtoto kwani kwa hoteli?
I think. Yeah?
Nani analeta mtoto kwa hoteli ukienda?
Asini kama si yeye, tuko na driver. So anakaa mtu.
Oh, mtu ana.
Yeah.
It's good. I like the fact that you're trying your best to be a father to both of your kids,
Yeah.
Yeah.
which is amazing. Rap, tutoke kwenye masuala ya familia, tunakuja kwenye masuala mengine tena. Tulipita kwenye kipindi ambacho kilikuwa ni cha uchaguzi mkuu, na hicho ni kipindi ambacho kilikuja na mambo mengi sana.
Yeah.
Your good friend ambaye mmetoka naye mbali pamoja, ulimwandikia barua Bahati kipindi kile wakati ambapo alikuwa na contest. Ulimwandikia barua moja deep sana, nilisoma nikasema da, yani hawa jamaa wameonyesha yani wao ni wana undugu wa ajabu.
Yeah.
Haikuenda vile ilivyokuwa. Did you manage to reach out to him wakati ambapo matokeo hayakwenda jinsi ambavyo wewe na yeye mlitarajia na watu wengine?
Yeah, but iko immediately. Juu unajua that time pressure na nini inakuanga too much, yeah.
Hata alizima simu.
Yeah. So later on ndio tukakuja tukaongea. Though hatujaonana since your time.
Okay.
Yeah, but tunaongeanga kwa simu.
Okay.
Yeah.
Inaonekana wazi kwamba ameshapita hiyo stage. Ilikuwa ni by the way, ilimpiga sana Bahati baada ya kupoteza ile nafasi. Na katika watu ambao walikuwa wanampatia support ilikuwa ni Mr. Seed, but haikuenda vile ambavyo walitarajia.
Yeah. But ni life tu, unajua. Hiyo ni, unajua haimaanishi hata ya imweke chini forever.
Yes.
Kuna next time.
Yeah.
Si bado ni wa young, tuna grow. Huwezi jua next time ataiwai.
Okay.
So and then hii ilikuwa the first time.
That's true.
Na the first time ndio hata utoke hata top 3 inamaanisha uko na kitu.
Yeah. Nini? Uko na kitu.
Yeah.
Would you advise him to do it again?
Unajua hii si dream imeanza saa hii.
Eh? Bahati ya kwanza sasa hivi kutaka kuwa mbunge?
Si hii haijaanza saa hii. Hii ni kitu tulishare way back. Alikuwa anashinda ameniambia.
Anakwambiaje?
Alikuwa ananiambia. Kwanza yeye dream yake ni ana eye for being the president, you know? Na hiyo alianza kuniambia.
Alikuwa anakuambia mkilala chini
Alikuwa ananiambia, niaje mimi, tukifanya hivi, mimi naweza taka kufanya hivi, naweza taka kuingia kwa siasa nini nini.
Mathare.
Hata before like I think ilikuwa 2018 before zile sarakasi zikuje, tulikuwa tushaanza kupanga mikakati ya hiyo shughuli.
Ya kuingia siasa.
Yeah, so of which najua ni dream ya msee.
Oh.
Then ule anakuwa go-getter, kama ni yake ataipigania, so I believe in him. So next time, man.
Do you think he'll contest again ama atasema amesema unahisi kwamba spirit zake haziko hapo ukiongea naye?
He will.
Anarudi.
He will.
Okay, Mr. Seed je, ana plans ama ambitions za kuingia politics?
Yeah, mi sipendi siasa.
Reasons why you don't love politics, Mr. Seed.
I think mimi sikuangi ule msee mwenye ati unajua si wanasiasa wote wa real. Kuna wale tu watasimama pale wadanganye watu kwa macho zao. Watu wana mashida, watu wanataka mtu wa kumsaidia, wa kuwasaidia.
Yeah. Yeah.
So mi sina hiyo ati ndakuja najua tu vizuri nawaambia nitafanya hii and then sitafanya, unaelewa? So sipendi kudanganya tu watu.
Okay.
Yeah.
That's Mr. Seed. Lakini kwenye muziki unaona umeshikilia vizuri sana.
Yeah.
Nitataka kujua jinsi ambavyo wapi ambapo uligusa gusa wapi kidogo ni gia zako zikachange. Maana sasa hivi gia zako sio zile level za kitambo. Anyway, msikilizaji, ni Mambo Mseto ambao story yangu inakuwa kama movie yani.
Very true.
Da. Yani how you met Nimo, how you guys ended up together, vile mlitofautiana mkawa na mafarakano ambayo karibu ya hatarisha uhusiano wenu.
Yeah. Yeah.
Ukatoa wimbo huu hapa ambao ndio umehit sana. Na umeondokea kuwa one of the biggest songs, lakini pia ulikuja wakati ambapo hamkuwa pamoja. My question is this.
Yeah.
Je, huu wimbo ulisaidia kumrudisha ama kitu gani ulikifanya wakati ambapo kuna scandal, alikuwa anataka kuondoka lakini akabaki na mpaka leo mko naye?
Ilisaidia.
Eti tell me how.
Ilisaidia sana. Ilitengeneza. Yaani nimekwambia mimi si ule mtu wa kujiexplain, sijui kufanya hizo my explanation.
Yeah. Sana.
So sometimes the best way mi pass my message inakuanga through music. That's why ukiangalia kuna zile wimbo zangu za kama kuna wimbo niliandika Simama, ilikuwa inaitwa Simama.
Ndio.
Hiyo wimbo hiyo time nilikuwa in a situation.
Unaelewa? Yenye siwezi explainia mtu mpaka saa hii. Unaelewa? But hiyo wimbo ina explain everything. Haya, kuna wimbo inaitwa Upo niliimba na Solomon Mkubwa. Same case. So me most of my songs zinakuanga Zinakuanga ile
za ukweli.
Story.
Time hiyo situation niko hiyo saa. Na napatanga most songs kama hizo zina connecting na watu sana.
Kweli?
Yeah.
Kama hii ili connect. Kwa hivyo alibaki na mnaendelea vizuri.
Tunashukuru Mungu.
Okay.
Amen.
Ulikuwa sign, tuambie kuhusiana na ile label ambayo umesainiwa?
Actually si label, ni a distribution company.
Oh, Oh, thanks for the correction.
Distribution company and sijatoa wimbo for the last like 5 months. So tulikuwa na imekuwa pia learning process kwangu because hapo ndo nimekuja nikaelewa the music business, how I'm supposed to handle my business. So saa hii niko more professional kwa mziki. Mziki ina do sana.
Yeah.
So yeah, ukijua vile ya kufanya, lazima nilikuwa natengeneza hiyo structure.
ukijua jinsi ya kufanya.
So tuko in partnership na hiyo inaitwa 1RPM. Yani kampuni ya majuu.
Okay.
So wao ndo wananifanyia distribution not only in Africa but Yeah, dunia mzima, yeah.
dunia nzima. Amazing.
Yeah.
Unamalizia kwa kumwambiaje msikilizaji wetu?